Karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ya Kurunzi ya Leo, ambapo kila siku ya Jumatano tunaangazia masuala ya sheria. Lakini kabla ya kwenda kukuarifu na kile ambacho kinachoendelea, hukumu ambayo ilitolewa mapema wiki hii, wacha kwanza tupate taarifa kuu siku hii. Katika taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo, vyama vya kisiasa vaendeleza kampeni zao kutafuta uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali ya nchi. Vyama vikuu vya Jubilee walikuwa maeneo ya kaunti ya Murang'a, huku NASA wakishika maeneo ya Naivasha na mengineo katika kaunti ya Nakuru. Hatimaye mgombea nafasi ya ugavana kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aruhusiwa na mahakama jina lake kuwepo katika karatasi za kura. Hapo awali hatima yake iligubikwa na kiwingu baada ya kudaiwa kuwa ni mwanachama wa vyama viwili vya kisiasa. Na jeshi la polisi nchini Tanzania lawekwa kwenye ratili kufuatia tuhuma za kuwanyanyasa watu wanaoishi na ulemavu. Hii ni baada ya video ya walemavu kuonyesha wakipigwa na kudhulumiwa na maafisa hao. Na mtazamaji, kabla ya kuendelea na mahojiano yetu, naarifiwa kwamba taarifa kutoka Nakuru kuhusiana na kampeni upande wa NASA, tumeweza kupokea taarifa hiyo na mwanahabari mwenzangu ambaye alikuwa akifuatilia taarifa hizo ama kampeni hizo ambazo zilikamilika mapema jioni ya leo. Hebu tuweze kusikia.
Hapa Naivasha hailetwi atisaidie watu wa Naivasha, naletwa kwa shamba ya watu binafsi. Unajua hiyo ni hiyo shamba, unajua ni hiyo shamba, hiyo ni shamba ya Uhuru, si ndio? Ndio sababu hiyo SGR inaletwa hapa. Hiyo SGR ilikuwa itoke Mombasa, ingie Nairobi, iende Kisumu, iende Kampala mpaka Kigali na Bujumbura. Wanaleta hapa Naivasha. Inatakikana pale ambayo hiyo naenda inakuwa iko port, yani bandari, iko international airport, alafu iko na ardhi. Hapa Naivasha hakuna international airport, hakuna bandari. Analeta tu kujifaidisha yeye mwenyewe.
Unajua, wakati Uhuru na Ruto wanasema ati sisi ama Raila alikuwa kwa serikali hakufanya chochote, sijui kwa nini Uhuru anasahau yeye alikuwa waziri wa fedha kwa serikali ya Kibaki. Ruto anasahau alikuwa waziri kwa serikali ya Kibaki na mambo ya mahindi ikaenda vibaya.
Tarehe 8 mwezi wa 8 ni kuonana na Uhuru mundu humundu. Mundu mukuwe tayari, Kenya iko tayari. Tupeleke Uhuru na Ruto nyumbani.
Mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa siasa katika maeneo ya Naivasha kutoka kwa upande wa NASA kaunti ya Nakuru. Moja kwa moja twende kwenye kurunzi yetu hii leo ya Elewa Sheria. Kwanza kabisa, kabla ya kuanza mahojiano kidogo tu nikukumbushe, utakumbuka mwezi wa Julai mwaka jana tulibeba taarifa kutoka maeneo ya Kinangop kule ambako mtoto wa miaka 12 wa darasa la 3 alimdunga kisu msichana ambaye alikuwa anadai ni mpenzi wake na kufariki. Kesi yake ilihukumiwa mapema wiki hii ambapo atakuwa kwenye kizuizi kwa muda wa miaka 3. Na vile vile mojawapo ya mambo ambayo alipelekea kujitetea kwa nini kufanya kisanga kama hicho, alikuwa anasema kwamba alipata msukumo kutoka kwa mapepo. Mtazamaji, je, kesi hizi za watoto Hali inakuwaje hapa nchini Kenya na katika mahakama ambazo tulizonazo? Je, kuna vitengo vya watoto? Sheria inasema nini kuhusiana na uhalifu wa aina hii kwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18? Karibu sana hivi sasa mtazamaji, na kumkaribisha vile vile mgeni wetu ambaye kila siku ya Jumatano tunapata fursa kuwa naye hapa, Wakili George Kithi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Nadhani umeweza kupata ufahamu kidogo kuhusiana na kesi ambayo iliweza kutolewa hukumu mapema wiki hii katika mji wa Naivasha, mahakama kuu pale, na kijana mwenyewe licha ya kutetewa amewekwa kwenye kizuizi kwa muda wa miaka 3.
Naam.
Hebu tuzungumzie kuhusu kesi kama hizi za watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18, vipi zinafaa kuangaziwa katika mahakama kama hizi ambazo tulizonazo?
Naam, watoto wanaweza kufanya makosa ya uhalifu na wanaweza kukamatwa na kushtakiwa. Wanaposhtakiwa, kesi zao zinaendeshwa na koti maalum ya watoto. Iwapo ni kesi ambayo alifanya uhalifu na watu wazima, kesi itasikizwa kwa koti za kawaida. Na iwapo pia ni mauaji aliyofanya, basi kesi itafanywa kwa koti ya kawaida pia, kwa sababu zile kesi zingine zote zitafanywa kwa koti maalum ya watoto inayoitwa Children's Court.
Aha. Aha. Aha.
Sasa wakati anapohukumiwa kupatikana na makosa, kuna ile adhabu ambayo atapewa, lakini sheria ina kashfu ama inakataza mtoto kuhukumiwa hata kama ameua. Kwa mfano hii kesi ambayo tuko nayo alipatikana amemuua. Kwa hivyo yale makosa ya uuaji.
Na amekubali mwenyewe kwamba aliua.
No, alisema kwamba yeye alipokuwa yuwafanya mapenzi na yule msichana, nadhani alikuwa katika hali ya kumbaka, alafu baadaye akaona kwamba akapata jitu lililokuja limevaa kama pepo hivi, likamwambia mumdunge kisu, na yeye akamdunga kisu.
Aha. Pepo.
Lakini Judge Meoli hakukubaliana na yeye, aliona kwamba ni wazo finyu, na inaonekana kwamba wakati wa kumsikiza alimpata kwamba anajua kujitetea, kwa sababu anasema vile alivyoelekeza utetezi wake na ile kesi, na pia alikuwa na wakili, inaonekana kwamba alikuwa amejipanga vyema na alikuwa na akili ya ufahamu nini anachofanya. Kwa hivyo ndo akampata kwamba alikuwa na makosa na akamhukumu. Lakini sasa shida iko hapa kwa adhabu.
Ndio.
Ukimpata na makosa, sheria ya kawaida inasema kwamba mtu atanyongwa. Huwezi kunyonga mtoto na huruhusiwi kama hakimu kupeana adhabu ya kumnyonga mtoto. Na pili pia adhabu ya kawaida ya kumfunga mtoto korokoroni, hii ya kawaida, Kamiti ikawa ni Shimo la Tewa, Naivasha, huruhusiwi, ni vigumu, haikubaliwi.
Ndio. Pia ni vigumu hiyo. Ndio. Aha.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo koti lakini imepewa amri ama ruhusa ya kufanya. Kwa mfano, unaweza tafuta mtu ambaye anaweza ishi na huyo mtoto akiwa ni mtu ambaye anakubali kumrekebisha tabia, ukampatia huyo mtoto na kwamba atapiga ripoti vile ana ufahamu wake vile mtoto anavyoendelea.
Aha.
Pili, unaweza kumpeleka kwa ziko taasisi tofauti ambazo ni shule maalum za kurekebisha watoto tabia zikaitwa Borstal Institutions, ambazo unaweza kumpa sentensi ama kumfunga kifungo cha kwenda kuhudumia huko kwa muda fulani ili arekebishike kitabia.
Ndio. Ndio. Aha.
Unaweza pia kutumia aidha maafisa wa kuchunguza tabia ambao wanaitwa probation officers, ili mradi kwamba waonekane vile unaweza kuhakimu. Kwa mfano, watoto wengi ambao wanafanya hivi huwa vile walivyozaliwa na mazingira yao ya nyumbani si mazuri. Kwa mfano, katika hii kesi jaji alichunguza nyumbani kwake alikuwa akiishi vipi, kana kwamba ni nyumba iliyovunjika, na kwamba labda bwana na bibi ama baba na mama hawaishi pamoja.
Ndio. Walitengana.
Mara nyingine ni kwamba labda kuna vitisho pale nyumbani, labda bwana yamwambia bibi yake atamuua, watoto pia wanaona, labda kuna tabia za labda ulevi katika nyumba ama kutumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo yale mazingira ya mtoto huwa ndio yanaangaliwa sana katika ile ripoti ambayo itatayarishwa mbele ya koti.
Aha. Aha.
Mara nyingine pia koti inaruhusa ya kumwambia mtoto afanye kazi ndogo ndogo ili ule uchungu wa kazi uweze kumrekebisha. Kwa mfano, katika jamii anaweza ambiwa afagie, achote maji, kama kuna ng'ombe karibu, ama Kukata nyasi, ambao ni zoezi ambalo ama ni adhabu ambayo koti ikimpa mtoto inampa fidia kwamba ile aibu atakayopata itamfanya asirudie, lakini inategemea na mtoto mwenyewe.
Ndio.
Mara nyingine unaweza kumsamehe pia mtoto na kumpa onyo kutegemea na vile alivyojibeba wakati wa kusikizwa kesi, na mara nyingi pia huwa ni yule mtoto mwenyewe katika mazingira ya kufanya hayo makosa, kwa sababu anaweza fanya makosa kwa ushawishi wa watoto wengine, kwa ushawishi wa watu wakubwa, ama hali ambayo ukitathmini kama hakimu unaona kwamba huyu mtoto labda hakuwa ana nia thabiti ama ni aina fulani labda ya kudanganyika ndo akafanya hayo makosa. Lakini kuna mambo ni kwamba kumpeleka korokoroni ama kumnyonga ama kutoa adhabu ya kunyongwa, hilo likawa ya haliruhusiwi.
Havifai kuwepo. Turudi nyuma kidogo, wakili, huyu mtoto amepewa tuseme miaka 3 ya chini ya uangalizi, ndio tuseme miaka 3 iishe, atakuwa amefikisha umri wa miaka 15, 16 huko.
Naam. Chini ya uangalizi.
Huyu bado ni mtoto, na after ama baada ya hukumu kama hii tuseme itakuwa kuwaje? Maanake huyu ni mtoto ambaye ameua, lakini baada ya miaka 3 ni kana kwamba huenda akaachiliwa huru, wakati ambapo labda katika jamii kurudi itakuwa ni shida kwanza. Pili, wale ambao walioathiriwa wataona ni kama bado haki hawajatendewa.
Naam, baada ya mtoto kumaliza kifungo ni lazima arudishwe katika mazingira yake yale alikuwa akiishi hapo mbeleni, kwa sababu hiyo ndo katiba inavyoashiria kwamba baada ya kutimiza adhabu umekuwa huru. Kwa hivyo ule uhuru wa kawaida wake itabidi arudishwe, kama ni shule itabidi arudi shule na apewe mazingira ya mtoto wa kawaida.
Wakati huo vile vile tunavyozungumza saizi, katika anazuiliwa kule, lazima atapatiwa ile haki yake ya kama mwanafunzi atasoma, ataendelea kusoma kule na kufanya kila kitu.
Labda naam, naam, haki zake za kawaida, chakula, mavazi, kusoma na urekebishaji wa tabia pia. Kwa mfano kama ni kadhi aletwe ama ni pasta ama kiongozi wa kidini aweze kumshauri.
Awe anamshauri.
Na pia koti mara nyingine huwa inaamua katika yale mazingara ya kizuizi kuashiria kwamba mtu labda wakuja kumpa mawaidha ama counseling aweze kuja kumshauri yule mtoto ili baada ya ile miaka 3 ama kiwango cha miaka aliyopewa aweze kuwa amerekebishika. Uzuri wa mtoto ni kwamba ni bayana kwamba kama atapata mazingira mazuri, inaonekana kwamba ile tabia ina urahisi zaidi kugeuka. Baada ya kile kifungo ni lazima awachiliwe arudi katika mazingira ya wazazi wake, ama tegemeo ni kwamba anaweza kurudi katika jamii. Kama kuna hatari fulani, basi koti inaweza kutia maanani jambo kama hilo na kupea amri ambao maisha ya mtoto hayatakuwa hatarini.
Naomba tuitayarishe jamii wakati mtoto kama huyu anapoachiliwa. Jamii inafaa kumchukulia namna gani? Maanake mara nyingi mtu mzima anapoachiliwa katika gereza, labda amekuwa kifungoni kwa kifungo kwa muda mrefu sana, unakuta kurudi katika jamii na kuwa changamoto sana kwa mtu mzima kama yule. Mtoto kama huyu, jamii ifanye nini katika kuhakikisha kwamba anarudishwa katika jamii, na katiba inasema nini kuhusiana na swala hilo?
Naam, kumrudisha katika jamii mara nyingi huwa kuna changamoto kidogo. Kwa sababu gani? Kwamba kwanza kuna wale tukawaita victims, wale ambao walipoteza yule msichana, wao wana uchungu wao, na ingekuwa mtu wa kawaida amenyongwa kwa wao, kwa sababu hiyo ndo itikadi ya mtu aliua kwamba atanyongwa, ikawa wao ndo wanajua hiyo ndo haki itendeke, kwa sababu huyu ni mtoto na hakupewa hukumu kama hiyo, ila alipewa miaka 3 peke yake, na walipoteza mtoto wao ambaye labda alikuwa na imani kwamba atakuwa mtu wa maana mbeleni.
Msichana, ndio.
Ule uchungu bado utakuwako. Kwa hivyo lazima wakubali na wajue kwamba ilikuwa ni mtoto, na uhalifu wa mtoto si sawa na uwajibikaji ama uhalifu wa mtu mkubwa. Uwajibikaji wa mtoto kidogo ni tofauti. Na pili ni kwamba akirudi ni lazima pia wale wazazi wenyewe wachukulie hatamu ya kutoka hapo, kwa sababu serikali imetenda upande wake, hatamu ya kumtunza mtoto ili mradi kwamba aendelee na tabia ya urekebishaji. Wakati mtoto anatenda mambo kama inaonekana kwamba katika mazingira yake hapo nyumbani pia kuna shida ya kutomtunza vyema.
Tuje kwenye swala lingine. Je, kuna ridhaa yoyote familia waathiriwa ambao watatakaniwa kulipwa na ile familia ya mtoto kama huyo ama hakuna?
Naam, ikawa kwamba kuna uwezekano koti mara nyingine ama hakimu kusema kwamba mtoto alipe fidia fulani, lakini mara nyingi hii huwa ni kama kuna hasara ambayo imepatikana ya moja kwa moja ambayo inaweza kutathmini. Kwa mfano ni kitu fulani kilivunjwa ama mali fulani iliharibika ambayo koti ikiangalia kuna makubaliano ya pesa ngapi itakuwa zikilipwa itakuwa ni fidia. Maisha ya mtu kupotea kuna ugumu kidogo koti kutathmini ni fidia gani, lakini kama ipo uwezekano, kwa mfano kama jamii zimeridhiana, koti inaweza kuamua kwamba fidia hiyo iweze kulipwa. Lakini kumbuka kwamba kama utovu wa nidhamu wa mtoto una ukaribu sana na utepetevu wa mzazi mwenyewe, ikawa kwamba kama angechukua hatua za kumtunza yule mtoto na kumkimu vyema, labda hasara hiyo haingetokea, basi yule mwenye kupoteza, mwenye hasara anaweza kumshtaki moja kwa moja yule mzazi kwa niaba ya tendo la mtoto la kufanya hayo makosa.
Vyema kabisa. Tumalizie mahojiano haya na vile vituo ama taasisi za serikali za kurekebisha watoto. Hapa tumepigia mfano kwa wale ambao labda wamefanya uhalifu katika jamii. Je, mimi kama mzazi na mtoto wangu hasikii labda, je, ninaweza kumpeleka katika taasisi zile ili apate kujirekebisha? Ni kwa muda gani hivi?
Naam, wajua tulipokuwa tuna watoto fulani katika mtaani pale walikuwa wakipelekwa sana. Wanapelekwa mwezi mmoja wanarudishwa. Lakini nadhani ishara ni kwamba lazima ukubaliane na maafisa, kwa mfano chifu, alafu uende kwa maafisa kuwaelezea ili achukuliwe kama ni urekebishaji wa aina gani. Mara nyingi huwa ni vile vitisho kwamba utaenda pale ama ukakae siku moja siku mbili alafu urudi. Lakini kuna wale ambao hawasikii kabisa, ijapokuwa hajakamatwa na mkono mrefu wa sheria, lakini kwamba wao unajua kwamba mtoto wangu yuaiba akileta nyumbani, waweza mpeleka kwa mipangilio ya stakabadhi husika, ukizijaza na ukifanya maombi anaweza kupelekwa. Lakini mara nyingi ni makosa na sheria inakataa kumchukulia mtoto na kumfunga jela. Kwa hivyo taasisi kama zile huwa zinasaidia sana iwapo kwamba, lakini lazima tuwe na tahadhari, kwa sababu unaweza mpeleka huko akatangamana na wengine ambao kidogo ni sugu, akirudi akando ameharibika zaidi. Kwa hivyo labda tupime maji na unga kuona ni vipi tutakuwa mwafaka kwa tabia ya mtoto. Lakini kumbuka kwamba mara zote ikiwa ni hakimu, ikiwa ni wazazi, lazima tuone ni wapi kuna urekebishaji mzuri ama ni mwafaka kwa huyo mtoto.
Tumalizie na kauli yako kufunga mjadala wetu. Tumezungumzia uamuzi uliofanywa kwa yule mtoto na athari pia kwa jamii na athari kwa familia ambayo ilikuwa imeathirika, mpaka tukaja tukazungumzia hizi taasisi. Tunasema nini katika haya yote kuhusiana na mtoto na urekebishaji na tabia katika jamii?
Naam, ijapokuwa inaonekana kwamba sheria ina uhafifu na mapendeleo kwa upande wa mtoto ambaye amefanya uhalifu, nadhani kwamba katika saikolojia ya mtoto huwa inamharibia sana. Kwa hivyo muhimu ni mzazi achukue jukumu lake la kumtunza mtoto wake na isifike hapo. Si lazima tufike hapo ndo tuangalie ni vipi tunaweza kugeuza tabia za mtoto.
Asante sana, nadhani tutaachia hapo. Sitaki kumaliza. Ujumbe mzuri sana umetoka kwa wakili kuhusiana na jukumu la mzazi katika kuhakikisha kwamba unamlea vyema mtoto wako na unahakikisha kwamba tabia zake ni njema mbele ya jamii, kando na familia ambayo tunayo ama anayoishi. Naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama taarifa zetu na hata Kurunzi ya leo ikiwa ni ya Elewa Sheria. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi.